Alifanya hayo yote kutokana na bidii yake, uzalendo wake na upendo wake wa hali ya juu kwa Watanzania na nchi yake. Hivyo nasi kwa upande wetu tulijikuta kuwa tunalazimika kukaza buti ili kufikia matamanio yake makubwa kwa nchi hii. Tunashukuru sana, katika uongozi wake tumejifunza mengi, tumepikwa vizuri, tumewiva haswa na tumewiva sawasawa. Tunapokwenda kumpumzisha, tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi. Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile. Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyo ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais. Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, tumepoteza kiongozi mahiri, shupavu, jasiri, mchapakazi, mwadilifu, mnyenyekevu, mcha Mungu, mfuatiliaji, mzalendo kwa taifa lake, mtetezi wa wanyonge, mwanamwema wa Afrika, mwana mapinduzi wa kweli, na nikigeuza uso wangu huku naona mwana mageuzi mahiri. Kuna bango limeandikwa mwana mageuzi mahiri ambao mimi nimesahau kuiweka hapa, na mtu asiye na makuu na mtumishi wa wote. Kwa takriban miaka 6 ambayo Mheshimiwa Rais Magufuli aliongoza taifa hili, alijikita kwenye kujenga uchumi wa ndani unaotegemea mapato ya ndani, kusimamia rasilimali za taifa zifaidishe wananchi na kuziba mianya ya rushwa na upotevu wa mapato. Alijikita pia kufufua na kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati. Azma ya Rais Magufuli ilikuwa ni kujenga Tanzania ya viwanda ambayo aliamini kuwa bila ya kuwa na miundombinu wezeshi na ya kimkakati, Tanzania ya viwanda ingebaki kuwa ndoto. Lakini mbali na utekelezaji wa miradi hii ya kimkakati, aliadhimia kwa vitendo kufungamanisha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya watu kwa kuboresha upatikanaji wa huduma za kijamii kama vile afya, elimu na maji. Maamuzi yake haya magumu na mazito yalifanya watu wampe jina la buldoza ama chuma, kwa maana hakuyumbishwa wala kutetereshwa na maneno ya watu ndani na